Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo nimefika eneo la Tegeta Kibo jijini Dar es Salaam na nimerudi tena kwenye familia yangu ya Mama Robert. Nia na mazumuni ya kuja kwenye familia ya Mama Robert, kama mnavyofahamu, hapo awali alipata matatizo ya majirani kumzushia jambo ambalo halikuwa sahihi au jambo halikuwa la kweli kuhusiana na yeye kumweka msukule mtoto wake. Lakini leo tumerudi mara nyingine tena, tumekuta ana tatizo jingine. Tatizo lenyewe ni kwamba Watanzania walijitolea wakamhamisha alipokuwa anakaa na akahamia sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kuishi vizuri na mtoto wake. Lakini amekuja hapa sasa, napo pia baada ya muda hata kile ambacho mlichomchangia kimeisha, kwa sababu anahitaji kulipa tena kodi kwa mara nyingine. Matokeo yake sasa amekuwa na changamoto kubwa hapa, mwenye nyumba kutoa balbu, kutoa vitasa, kwa sababu tu ameshindwa kuendelea kulipa. Na ukiangalia yeye ni mzee, hawezi kutembeza biashara yake tena kama mwanzo kutokana na kipato chake kuwa kidogo. Mama Robert, habari ya mwaka mpya?
Ah, salama tu.
Vipi hali?
Ah, hali sio nzuri, kodi ya nyumba yenyewe ni ghali mno, 480,000. Nitazipata wapi ndugu zangu? Naomba msaada mnisaidie nipate kodi ya nyumba, sana sana nipate na sehemu ya kakiwanja kidogodogo nijenge, nipate pa kukaa mwenyewe, hata vikiwa vyumba viwili. Unaona, naomba msaada kwa wananchi wenzangu.
Nimeona hapa tunakuja unachechemea, hauwezi kutembea vizuri. Nini ambalo kimekupata sasa hivi?
Huu mguu bwana, ni kama unajua binadamu, unajua nimehamia hapa ndio mauzauza yamejaa kwenye mguu. Unaona, huu sio kwamba nimevunjika wala nimepata nini ajali. Hii ni binadamu huko wamenifanya hivi. Unaona, maana hapa nikiangalia kifuani ukiniona utanikimbia. Kila mwili nimefanywa vibaya.
Lakini mama, toka uhame kule ulipokuwa unakaa mwanzo ambapo ulipata misukosuko kuhusiana na mtoto wako Robert, na hapa ulipokuja kukaa, ulionaje kwanza mazingira?
Hapa mazingira sio mabaya, lakini kuna binadamu wengine wananifuatilia. Unaona, na juzi kulikuwa kuna mkutano mkubwa, wanasema hatuogopi moto. Sasa moto mimi sijauelewa wa nini huo, lakini
Na hao waliokuwa wanafanya mkutano ni wakina nani?
huko nyuma huko siwajui. Kwa hiyo mimi nilitaka nipate sehemu ya kununua viwanja viwili vitatu, nikakae mwenyewe sehemu yangu kuliko kukaa na
Changanyike.
changanyikeni. Ehe, kuna sehemu moja kule inaitwa nani, Kerege.
Pelege.
Kule ningepata urahisi sana kwa kiwanja rahisi, nikapata kuishi.
Lakini hapa ulipofika kuna shida uliokuwa umepata kuhusiana na mtoto Robert toka ulipokuwa unakaa kule mtoto wako?
Hapa hajapata shida yoyote. Shida yoyote hamna kwa kweli, ila naomba wananchi munisaidie nipate kamchango kidogo nilipe kodi ya nyumba hii, maana mkataba umekwisha.
Na pia uliniambia kwamba mwenye nyumba anatoa vitasa, anatoa balbu.
Mwenye nyumba ukikosa kutoa ndio anakuja kukalia hapo kutoa vitasa. Unaona tabu zake.
Tabu.
Ehe, lakini ukimuwaishia hela yake hamna shida. Basi ndio hivyo ndugu zangu, naomba mnisaidie kwa hali na mali nipate kodi ya nyumba, niepukane na matatizo ya maneno maneno ya mwenye nyumba kutupiwa vitu nje, ndio ninachoogopa. Ehe, alafu naomba lingine munisaidie msaada nipate pesa yoyote ya kununua huko
Pelege.
Kerege huko, nikapate kibanda cha kuweza kupata vyumba vitatu vinne niishi kwangu na mtoto wangu, waache kuhangaika na watoto.
Na mtoto wako na najua ulikuwa unafanya biashara ya unga. Vipi labda kutokana na mguu umeshindwa kuendelea kwa sasa hivi?
Nimeshindwa kuendelea kwa sababu umevimba. Umevimba.
Sasa mnajikimu vipi hapo ukiangalia una mgonjwa Robert, mnajikimu vipi maisha kila siku?
Hapa ninahangaika na dunia. Naweza kwenda kwa mtu, bwana, sina dawa za mtoto, akaninunulia. Alafu zinauzwa ghali.
Dawa za Robert.
Umeona? 1,500 kwa vidonge 10. Nikitaka vya rahisi mpaka nipande gari niende nani?
Manzese.
Ukipita stesheni wapi stesheni ndio napata kwa vidonge 10 1,000 moja. Kwa hiyo nikienda ninunua pakiti zangu 4 5 nakuja natumia.
Na vinaitwaje ili kama kuna Msamaria mwema anaweza akajua hivyo vidonge na akaweza akavinunua hata kwa jumla akaleta, ikakuepuka ile nani ya kununua vidonge kila siku.
Perido.
Inaitwa?
Periodi si meno haya ni yameng'oka, nashindwa kusema.
Inaitwaje Robert? Elpedol.
Hii hapa imeandikwa.
Elpedol. Okay, imeandikwa hapa. Nafikiri kama kuna mtu ambaye anaweza akavinunua hivi vidonge kwa Samaria mwema, mtu anaweza akavinunua akavileta vikamsaidia Mama Robert pamoja na Robert ili kuweza kusumbuka na akaweza akavipata vidonge vyake vya kila siku.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi mama uko nyumbani?
Mimi hapa
Yaani hauko nyumbani hufanyi chochote.
mguu kwa kweli huu nikitoka hapo naenda kutafuta chakula.
Na unakipata wapi hicho chakula sasa?
Sasa tunawapa watoto hivyo kwenye nani mtandao.
Hamna, unapataje?
Naenda sokoni kwenye uza mchele naambia sina chakula. Ananipa na kilo 2 3. Sawa.
Imebakisha muda gani kodi yenu iishe?
Jamani.
Mwezi wa pili mwishoni.
Mwezi wa pili mwishoni, mkataba uko wapi?
Ah, sawa, hamna shida, endelea. Mwezi wa pili?
Tuliuza.
Mwisho wa pili, mwezi wa pili mwishoni.
Ah, na mkataba ndo unaisha.
Mkataba ndio unaisha, lakini sasa huwezi kukaa bila kuhangaika mapema.
Sawa.
Kwa sababu yeye akija haya karibu siku zinatimia, haya utamfanyaje?
Unawaambia nini sasa Watanzania, kwa sababu ndo tupo hapa na wanakusikiliza, wanakuona na uzuri wanajua matatizo, changamoto ambazo umezipitia.
Mkataba uko wapi?
Hamna mkataba, tunaomba namba za simu ambazo utazisema na zita. Namba za simu za Mama Robert ni hizi hapa ambazo ukituma chochote kitafika kupitia simu yake.
Tigo.
Ya Tigo ni 0672 83 51 06. Hii ni Tigo Pesa. Na ya Voda nairudia tena ambayo ni 0769 50 48 62. Jina linatokea nani mama?
Agustina Laurent Luiza.
Jina linatokea Agustina Laurent Luiza. Nafikiri mpenzi mtazamaji, kama unavyoona maisha ya Robert sio maisha mazuri sana ambayo anaweza akaishi akajikimu kila siku. Hapana, ana maisha bado magumu sana, na ukiangalia tatizo la mtoto wake liko pale pale, na bado pia ana lile kitu ambacho alichofanyiwa mtoto wake bado kinamsumbua kwenye kichwa chake toka kipindi kile, hajaweza tena kujichanganya na kufanya biashara yake kama mwanzo. Unawaambia nini Mama Robert, wapenzi watazamaji wa Global TV?
Nawashukuru sana watakaonisaidia, Mungu atawabariki sana kwa wema wao, kwa huruma zao. Naomba tu wanisaidie, Mungu atawasaidia, atawabariki sana.
Unajua hapa pia pana changamoto ya chakula kama mnavyoona, kuna changamoto ya chakula kabisa. Yaani na mlo wa chakula wao sio mlo wa kawaida kama wanavyokula watu wengine asubuhi, mchana na jioni. Na pia mama unavyoona na mguu wake umevimba kama mnavyouona umevimba kabisa, unahitaji msaada, na yeye ameshazeeka. Na hapa aliko sasa hivi hana kodi ya nyumba. Mimi ninachokiamini, shilingi 1000 yako, 2000, 500 itamsaidia Mama Robert aweze kutafuta chochote kitakachomuingiza au kumuongezea mtaji aweze kuweka unga wake anaotengeneza wa muhogo, kwa sababu sasa hivi ni ngumu sana yeye mama kutembeza kama alivyokuwa anatembeza mwanzo. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Ulikuwa na mimi Melda Mtema. Naomba uendelee kutazama Global TV Online, lakini kingine ninaomba uendelee sana kumsaidia Mama Robert, anapita kipindi kigumu yeye na watoto zake, na kama alivyosema mtoto wake mwingine anauza dawa madoa, kipato pia hana. Yaani kumekuwa ni familia ambayo kwa kweli binafsi inaniumiza sana. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.